Sasa si mlisema akikuwa tutalipa yale ambayo alikuwa akiyafanya baba yake, amekuwa bwana. Na naomba pia niombe radhi tu kwa niaba ya Chib Nasib Diamond Platnumz kwa yale ambayo wako washikaji zangu mnasemaga kwa sababu yeye alifanya moja mbili tatu, yale maneno huwa mnayaleta kwa Tiffah Dangote, binti yetu bado mdogo sana bwana. Halafu pia hata kama akikua, naomba yale maneno tuyapunguze bwana, au vipi? So hizo ni baadhi tu ya comment ambazo huwa nakutana nazo kwenye baadhi ya wanangu, baadhi ya wajuba wanasema Tiffah bwana, kwa sababu babako, unajua CV ya Platnumz vile ambavyo imekaa, kuna watu wengi huwa wanahisi ama imekaa, yani ni kama ni mshikaji ambaye huwa anachukuliwa ameichezea sana dada zetu, au vipi bwana, kutokana na vitu ambavyo vimetokea na nini. So mara nyingi huwa anakutana na aina hizo za comment, though mi pia huwa naamini huwa ni utani tu wa washabiki na mashabiki pia ambao wanamkubali Diamond Platnumz. That's why mara kadhaa utakuta watu wanasema hivyo kwamba kwa sababu baba yako bwana alifanya moja mbili tatu, tutahakikisha tunalipa kisasi. Bwana Tiffah Dangote sasa hivi ukimtizama amekuwa beautiful baby, yani anazidi kuwa mzuri siku baada ya siku, the way ambavyo anakuwa pia, na ndio maana utani wa ndugu zangu wa staili hiyo unazidi kuwa mwingi sana. Anyway, tuachane na hiyo mambo au vipi bwana. Leo kuna picha, kuna video ambayo alikuwa ameiposti Tiffah na alikuwa anajitambulisha vile, unajua alikuwa anajitambulisha kwa madaha kitamba, na akiwa anataja jina lake lile ambalo watu wengi sasa anajua sasa hivi mmelisahau la Platnumz Diamond Platnumz Abdul au vipi, ambayo ni Nasibu Abdul. Sasa hivi tuko na hii Nyange hapa, na Tiffah akaitaja vizuri kabisa na akajitambulisha kama Tiffah Dangote au Tiffah Nyange au vipi bana. Maana halisi ya hii Dangote ni Diamond Platnumz, kwa sababu moja kati ya role model wake ni Dangote mwenyewe. Yani kuna ile raha ya kuwa na role model ambaye ni mtu aliyefanikiwa ama amekuzidi sana kimaendeleo kwenye maisha ambayo tunayaishi. Hii ndio maana halisi na maana nzuri ya kuwa na role model. Ndio maana Platnumz anajiita Dangote. Hadi familia yake imeadapt hili jina, imefika sehemu limekuwa ni jina la kawaida sana, lakini pia Dangote mwenyewe ameifunguka kwamba anaenjoy kuona kama hivyo Platnumz yuko proud kwa kutumia jina la mtu ambaye ameshafanikiwa sana kwenye maisha. So one day yeye mwenyewe pia anaamini atakuwa Dangote, na ndio maana amekuwa anajiingiza sana kwenye biashara au vipi bwana? Tiffah Nyange au vipi? Sasa hivi pia Nyange imetake place. Abdul bwana, ile tunachana nao, japokuwa kwenye vyeti vya Diamond Platnumz ukifuatilia sana vingi vinatumia hilo hapo jina la ambalo ni Nasibu, I think yes, ni Nasibu Abdul. Ya, babake pia alifunguka kwamba hajafikiria kumkataza kulitumia jina hilo, lakini atakapotamani aache basi pia atafanya hivyo, kumkataza mshikaji wetu asitumie hilo jina au vipi bwana. Mama yake pia Platnumz amemtumia pongezi nyingi sana Tiffah kwa kuwa pia amependeza na nini. Mama Dangote akatoa shout zake hapo kwa mjukuu wake na anajisikia raha pia, na ukizingatia ama ukifuatilia pia Tiffah ni mjukuu wake wa kwanza, kwa hiyo ana kila sababu pia kuwa proud na Tiffah vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya kama bibi yake au vipi bwana. Wananzengo bwana, hamchelewi kuandika vitu vyenu hapo down, utasikia da bi mkubwa bwana unapendelea sana na nini. Nakumbuka juzi kati alimposti Tiffah kwenye akaunti yake ya Instagram, kukawa na maneno mengi sana, na Gossip Unlocked pia tulikusogezea ule mchongo wa utoe ya kwako pia. Kwa nini bi mkubwa anakuwa attacked sana anapokuwa anaposti wajukuu zake, special anapomposti Tiffah anaonekana kama amebase sana kwa Tiffah na anawasahau wajukuu zake wengine. Kitu ambacho ukikifuatilia vizuri si kweli kwa upande wangu, kwa sababu mimi naona anakuwa ana balance muda wote, anaweza akamposti Tiffah, anaweza akamposti Dylan, anaweza akamposti pia Nasibu Abdul. Yes, Nasib JR kutokea Kenya. Unajua ni kijana ambaye ana jina la Diamond Platnumz kutokana na amezaliwa siku moja na baba yake, japokuwa pale katikati kukawa maneno mengi sana kwamba mzee baba kama kaforce na nini, lakini hiyo ndo ukweli halisi wa mambo kwamba kijana alizaliwa siku moja na baba yake. Alafu cha kushangaza Tanasha pia kazaliwa siku moja na mama yake Diamond Platnumz. Yaani Nasib JR kazaliwa siku moja na baba yake, alafu mama yake pia Nasibu kazaliwa siku moja na bibi yake na mama Dangote. Sijui umenielewa hapo. So kuonekana kwamba kuna kuforce mambo hivi, na hii ilipelekea pia baadhi ya raia kudai kwamba hawa Hawatoachana kwa sababu ya vitu ambavyo vinarelate, yani birthday ya Tanasha na Mama Dangote pia ni siku moja, kwa hiyo ikaonyesha kama hawawezi kuachana, lakini wabongo ni wabongo tu. Endelea kuitizama GOWSI picha mwanawana, naitwa Samba.